Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa mbele yako ni mamake Salama. Tupo hapa naye kuongea naye mawili machache. Mama huwa anatupa maneno fulani ya busara hivi kwa ajili ya kazi zetu hivi tunavyofanya, watu wanavyogombana mtaani, mama anakuwa na mawazo fulani hivi ambayo ya kujenga jenga sana. Mama, habari ya leo?
Safi.
Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Okay. Mama bana, kilichonifanya hapa leo kuja mapema hasa ni kuhusiana na mambo yanayoendelea sasa hizi. Ukiangalia Hadija na mamake Latifa kama wana ugomvi sana mkubwa. Ili jambo wewe unalionaje ninavyoenda?
Jana nilimwambia Hadija ajishushe kwa mama mkwe wake. Lakini nashangaa nimesikia taarifa kwamba yeye kaenda huko huko Mwanalumango. Ndio nilipoona ule mtoto naye mchawi.
Hadija sasa
Hadija mchawi, sasa unategemea nani hapa? Kwa sababu wewe mama mkwe wako amekukosea kweli, inabidi ujishushe.
ndio
Lakini alichokifanya yeye, kaamua kwenda huko Mwanalumango na kuungana nao kigagula mwenzie.
kana kuonana na mama yake, anamwambia mama yake amsaidie kwa njia anavyojua.
Amsaidie nini na mama yake hana msaada wote zaidi ya uchawi. Anasaidiwa nini ule mtoto? Kama naye sio mchawi. Wote wachawi wachawi tu wale.
Lakini yule mtoto tangu mwanzo, kama nilivyokuwa nasema tangu mwanzo kwamba yeye mbona anaonekana yupo upande wa kina Latifa. Hata Latifa alipopata matatizo alisimama pamoja na nyinyi.
Ulikuwa unafiki tu ule kujikosha. Yaani yule alikuwa anajikosha. Sasa kwa sababu alikuwa anajikosha ndio maana ameamua kujifanya na jina nini nani saizi yule Mwanalumango mmoja yule.
Sasa hapo tutegemee nini? Ataanza kweli kushirikiana na mama yake kwenye mambo ya kichawi, au tuseme haya mambo yanaweza kaishia njiani, atarudi atakuja kuomba msamaha, au ameenda kumuita mama yake waje waombe msamaha?
Waje ombe msamaha gani wale saizi kwa walipo na hisi wanaloga? Wale si wachawi. Yaani mioyo yao yote imekaa kiuchawi uchawi uchawi uchawi. Kwa hiyo kule wameenda kuloga huko sasa hizi sijui wako chimbo gani, sijui ile chimbo la miguu. Sielewi mpaka saizi wameenda kuloga upande gani.
Wao wanasema kwamba nyinyi hapo ndio mlikuwa wachawi, mnawaharibia wao sifa, wao hawajafanya lolote.
Haya, wanaharibiwa sifa gani wale? Wale wanaharibiwa sifa gani na mamake? Mamake kutwa kucha misukule na kutwa ndani.
Anasema ile misukule ni yako.
Misukule yangu mimi kakae ndani kwake, mimi kwangu nyumba sina. Na jumba baba nina self langu la maana la kwenda. Hapa na huko. Ina maana nina mivyumba ya hatari na wengine haina hata wapangaji, si ndio ningejaza misukule huko. Leo nikaiweke misukule kwake yeye kwa sababu nyumba yake nzuri sana.
Okay. Sawa, Masalamu umekuwa ukikataa sana. Leo tulikuwa na mtaalamu pamoja na Latifa. Mtaalamu kasema na wewe umo kwenye hayo mambo, na wewe huwa unakuwa, yani una hizo nguvu.
Labda nina nguvu zangu za asili. Maana unajua siku zote katika maisha kila mtu ana kiti wake. Labda nina yule kiti wangu wa ndani mwenyewe ananisaidia, lakini kwamba eti mimi mtaalamu kaniona mimi naloga.
Hajasema unaloga, ila akasema una nguvu fulani unazo.
Nguvu ninayo, nguvu yangu mwenyewe ambayo nimepewa tangia enzi na enzi na wazazi wangu, ambayo mimi mtu yeyote aniingilie ovyo ovyo. Yaani huwezi kukurupuka tu ukaja ukaniloga. Mavi.
Kweli nakumbuka kipindi kile
Ya walikuwa tu wanapita wana hela wanachosha kwa sababu unawaona vitu ambavyo viumbe ambavyo sio vya kukaa nao.
ambavyo hujavizoea.
Ehe, hauwezi kukaa navyo ndani ovyo ovyo. Ushanielewa vizuri? Sasa yule kuniingilia mimi mwenyewe ndani ya mwili wangu kusema anizuru haniwezi baba. Niko vizuri.
Ndio.
He, mpaka Mungu apende.
Okay, ni sawa. Mtaalamu kasema hivyo kwamba nyinyi mmo, lakini wewe umekataa. Sawa. Vipi sasa hivi sasa maandalizi? Ukiangalia pale hatuelewi Latifa atarudiana na mume wake, hatarudiana, mpaka leo bado tuna wasiwasi.
Latifa atarudiana na mumewe, nadhani hata mtaalamu hayo aliyaongea. Atarudiana na mumewe vizuri tu. Ndio watu wapo kwenye hiyo michakato bado wanaendelea kupambana. Sijajua nguvu yake mtaalamu itaishia wapi na wewe, maana wenzetu wako upande wa pili nao wanafanya yao.
Kweli.
Na huku watu wanaendelea kufanya yao. Kwa hiyo tunaomba inshallah Mwenyezi Mungu amsaidie mtaalamu nguvu zake zizidi, asaidie kumkomboa yule kijana.
Okay. Na nyinyi maandalizi yenu ya kawaida tu labda.
Kamati tunakutana na bado vibe linaendelea kila tunapokutana kwenye kamati pambe tu. Kila Jumamosi na hizi ndo tunakuaga pambe zaidi au Jumapili. Mara nyingi tunaangalia ratiba za watu za kazi zinavyoenda. Kwa hiyo tunafanyaga hicho kikao kwa ajili ya kujua tuna hiyo siku ya kutoka Hasani itakuwaje.
Vikao mnavyofanya ni vikao vya kawaida au ni vikao vya kama vikao vya wachawi?
Vikao vya wachawi vya nini baba?
Si labda ili mwashinde wale na uchawi wao.
Si tuwashinde na mtaalamu tumemleta tunamtumia wenyewe na mtaalamu tunaye. Leo mimi ukaniambia niende nikapae kae vikao vya wachawi. Huo muda ninao, pombe na kunywa saa ngapi na vikao vya wachawi nivifanye saa ngapi babu?
Kwa hiyo ni vikao vya kawaida tu kama tunavyotengeneza.
Vile vya kujua lile jambo siku hiyo tunataka tufanye, yani iwe pambe mpaka pambe tena.
Watu walitamania.
Na yani watu wale vitu, watu wa wale wasaze. Wao sio walikuwa wanafanya harusi. Sisi tunafanya kumpokea yule kaka arudi kwenye eneo lake kwa sababu talaka hakutoa kipindi kile.
Ndio.
Kwa hiyo ndoa bado iko na Mwenyezi Mungu bado anaijua ndoa ile ipo.
Okay, sawa. Vipi wewe kwa upande wako umekuwa upati misukosuko fulani kwa sababu unaonekana unasimamia sana ili swala 100%. Yaani umo kama wewe ndio muhusika mkuu. Hata ukiangalia hamna lolote.
Sipati eka yoyote baba, niko vizuri. Usitake nikuonyeshe mambo yangu mengine asili. Niko vizuri baba, niko vizuri mpaka niko vizuri tena. Yaani safari nimejikinga. Mama Khadija namuonea huruma kwa alipo, aendelee kuloga na mwanae waloge mpaka waloge tena. Lakini naona kila wakiniangalia kwenye darubini kwangu wanaona giza.
Khadija akashatimuliwa kule ukweni, saizi hatakiwi ukweni. Vipi unaiona fursa yote?
Eh?
Unaona fursa yote pale alivyotimuliwa labda wewe kwako?
Fursa yoyote pale labda mimi nimfanye michakato Salama wangu tu achukue goma lake hivyo. Mama mkwe pale tayari katakuwa kashamchoka na eka eka zao za uchawi na ushangingi. Maana wale wana uchawi na ushangingi ndani yake. Wana vitu hivyo. Mama shangingi mchawi. Mtoto naye ana ushangingi wake na uchawi.
Mtoto kake anaonekanaga kema.
Kana uwema gani babu? Uwema usoni. Unajua mchawi ana hekima usoni.
Kweli.
Ila ndani ya nafsi yake ndo ana mafekeche mengi.
Okay. Sasa vipi Salama mwenyewe kwanza? Unajua ukai naye lakini wewe unawasiliana. Anajua kama kuna vurumai kule ukweni.
Yaani kila kinachoto, kila hatua mimi lazima nimpe story. Yaani hapa nikitoka tu naenda kumpigia simu. Ambayo mwanaluma wangu ngoma imeenda hiyo.
Na yeye anakuwa na maoni gani akiona hayo yanaendelea kwamba aliyekuwa mpenzi wake anapitishwa pitishwa kwenye mambo magumu?
Anasema tu waache waendelee na maisha yao kwa sababu ndo maisha aliyoamua kuishi na mwanamke mchawi.
Ila hapendi.
Hapendi maisha ya kichawi kwa sababu tayari walishamfanyia vituko. Na wala hata sio kwamba eti anawaza kumrudia yule kaka, bado hajatafakari kuhusu hilo. Anasema tu mama mwache aendelee na maisha yake kwa sababu ni mwanamke aliyomchagua yeye.
Na wewe unaonaje?
Mimi na mimi namwacha kwanza aendelee na maisha yake, kama akiona basi kwa mwanangu kuna hekima yake atarudi.
Na akirudi sasa labda mtoto anasema mama nishauri huyu mwanaume saizi ananitaka mimi.
Namwambia kubali afunge ndoa tu.
Huna tatizo kwamba labda
Mimi na tatizo gani babu, niko vizuri. Yaani mimi niko vizuri na yule akija kwetu sisi tunamganga yule mpaka tunamganga tena. Wale vigagula wakija wanaona maji tu. Kwanza nyumba yetu akija wanaona Msimbazi umehamia hapa.
kijana siku zote bado tumekuwa tukiongea naye hatujawahi kupiga naye story tumuulize jina. Leo tu kwa mara ya kwanza anatuambia anaitwa Juma.
Juma. Juma ni nani?
Huyo kijana ambaye alilogwa. Yule ambaye ndo alikuwa mkwe wako wewe naye. Kumbe anaitwa Juma.
Anaitwa Juma.
Hata wewe ulikuwa humjui?
Makubwa. Mimi naanza kujaji majina ya yule baba kwanza nilimchukia tangia kipindi kile. Kiukweli sina ukaribu naye wa kupitiliza.
Ndio.
Na ni mtu ambaye tu nilimuonea huruma na ile siku nilimuona pale anatolewa msukule.
Ndio.
Lakini ukaribu mimi na yule hapana, hatuna. Sana sana labda mama yake ndo tunaongeaga hivyo, lakini mimi ukaribu naye sina sababu sitaki hata kujaji anaitwa nani.
Hamna ukaribu. Vipi sasa anakuja pale bwana anataka wewe mama yangu mkwe. Maisha yaende, wewe upo safi tu.
Nitamwangalia na muolewaji sababu naweza nikasema safi sana nitaenda kulala naye mimi.
Okay.
Lazima nimwangalie na muolewaji.
Kisema poa mama mimi naolewa.
Inshallah tunakubali maisha yaendelee.
Hamtishiki na kina mama Khadija kwamba wanaweza kaja wakawavuruga.
Hawaniwezi baba kwa lolote, hawaniwezi kwa lolote. Mimi niko vizuri. Tena niko vizuri mpaka niko vizuri tena. Na mwenyewe si anajua Mama Khadija mimi ananijua vizuri. Na hata anavyoniangalia kwenye darubini zake huko saizi ananiona mimi yani wala yaka hata kidogo.
Hata utishiki.
Yeye na mwanae saizi wana haha tu wanamaliza vijumba vya waganga huko.
Mama Salama bwana, wewe unaonekana kabisa unatamani kabisa kama vipi ile ndoa ivurugike mwanao aingie.
Kwa sababu tayari walishampa mwanangu eka eka na washamtesa. Walimtesa ndani ya muda gani? Na ile miguu.
Kweli ilikuwa muda mrefu
Leo yule kaka tumemwacha basi arudi kwa mkewe. Kwa mkewe napo pamoto eka eka. Mama mkwe naye ana mambo lundo. Wewe utaacha kukubali mambo kama hata mwanao bora aje awe yeye pale.
Kwa Kumbe kuna watu walikuwa wanajiuliza sasa Mama Salama ili sakata naliingilia nini? Kumbe wewe ulikuwa unafurahi kwamba na mwanangu naye aje ingia.
Na watu walikuwa wajiulizi hilo kwamba mwanangu mimi aliumizwa na familia ile ile. Wanatakiwa saa nyingine wakae chini wachekeche, hata mwanangu mimi aliumizwa kupitia familia ile ile. Na siwezi mimi kuwafurahia wale. Lazima mambo yao na mimi niakandamize, waendelee kukandamizika wawe chini tu.
Okay, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, labda sasa hawa kina Hadija wewe unawaambieje huko kijijini? Kwa sababu Hadija anasema atarudi sijui kesho, ila mama yake sasa yeye amesema mambo yake mpaka akae sawa. Inaonekana kweli kuna mambo kwake hayakai sawa.
Na bado hayatakaa sawa sana tu.
Muda mrefu.
Yaani hayatakaa sawa bado sana tu.
Labda Hadija sasa tunaweza kumshauri kwa sababu yeye kasharudi kule akasema mama kama vipi sisi tulianzisha.
Walianzisha na maajabu gani? Haya, hiyo kesho tumuone akirudi ana maajabu gani?
Anaweza akaja akamchukua mume wake pale.
So kweli. Hata na Mama Latifa naye yupo vizuri. Hata atakaa kindezi ndezi mwanae achukuliwe tu.
Kweli
So kweli. Kuna ugumu fulani pale upo. Mimi nawaomba tu mimi kwa maoni yangu wangerudi tu huku mjini akajishusha yule akarudi kwa wakwe zake, maisha mengine yakaendelea. Kwa sababu anajichosha tu. Mtoto mdogo kujitia eka za kichawi za nini? Baada afanye maisha yake.
Okay, mpenzi mtazamaji, ndivyo tunavyomaliza hivyo. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.
Msimbazi.